Ya Kenya akiandamana na naibu wake.
Bariki, bariki. Haya, tubariki rais. Sesenia tata abana bao tongio ito omotokio ito salimia rais. Sengo tacha naendo nyawera senko mocha ege kogera na muire saitani ere igongo tindacha sesenia tata abana bao obara chinjera chiao. Haya, kila mtu tuimbie rais wewe. Oyoto. Haya, kila mtu mkono. Sesenia sesenia monene. Bariki bariki.
Pulo, pulo, pulo. Your Excellency, walikuwa wameomba leo tucheze moja ya baba na wewe tafadhali. DJ, tupe moja ya baba tafadhali DJ. Weka mkono kila mtu. Hivyo tu bosi. Kila mtu. Hey! Twende. Onyesha rais. Onyesha rais. Onyesha rais. Onyesha rais. Bosi. Hey! Ndio hiyo. Ndio hiyo. Twende. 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 Pulo, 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 pulo. Karibu sana Your Excellency. Wapi nduru ya
Tunasema Kenya pia inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo, leo.
Yeah. Are you ready? Are you? Raka, yeah. Let a girl called Mata, them one Mombasa. Hot cold body, hot like the summer. She come me the party, I was down for the matter. I got a me, I see lava. When she heard the melody, she came and put it on me. Then she told me.
Tunasema Kenya pia inawezekana.
Leo, leo ni leo, leo, leo ni leo, kesho ni muongo. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo.
Aya, ni leo si leo? Ehe. Na mimi nimefika. Nimekuja.
Na nimebeba. Bwana. Si ndio? Waswahili walisema hayawi hayawi, si yatakuwa leo.
Umor, Ungima, Kisii upo? Lakini nimeona pale nyuma Nyamira oye! Mumefurahi? Leo leo ni leo, leo leo ni leo, kesho ni muongo. Inawezekana, leo ni leo, inawezekana, leo ni leo, inawezekana, leo ni leo.
Aya. Ni leo si leo. Ehe. Na mimi nimefika. Nimekuja. Na nimebeba. Bwana. Si ndio? Waswahili walisema hayawi hayawi, si yatakuwa leo.
Umor, Ungima, Kisii upo? Lakini nimeona pale nyuma Nyamira oye! Mumefurahi?
Your Excellency, nataka kuchukua nafasi hii pia kushukuru kwa niaba ya watu wa Migori na watu wa Nyamira na Kisii kwa ujumla kwa hii program ya Nyota. Nilisikia mwingine akisema pesa itaongezwa, lakini mimi naamini hakuna pesa ndogo hapa duniani. Ukitaka kujua pesa ndogo hakuna, weka shilingi 1000 hapa chini saa hii uone vile mambo italipuka hapa. Only 1000 uweke chini. Kila mtu macho yake itaenda kwa hiyo shilingi 1000. Hii mtu amesahau ama ni nini? Naweza enda na hii ama namna gani? Kila mtu. So pesa yoyote ni pesa ya maana na itasaidia watu yetu. Wakati ya uchaguzi unajua imekaribia sasa, wanasiasa sasa kila mmoja anatetemeka, hata mimi. Lakini unajua kuna ugonjwa inakujanga wakati kama hii. Na wale wanajua symptom ya hiyo ugonjwa ni wale wamepitia hiyo ugonjwa kama sisi. Sasa hiyo ugonjwa symptom yake, unaona uchaguzi inakuja, unaanza kulaumu IEBC. Oh, IEBC iko na shida. Sijui watu ya system iko na shida. Sijui watu gani. Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga, wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana na watu ya ODM na watu ya UDA wakiungana. Safari hii hakuna uchaguzi hapa Kenya. Sana sana sisi watu wa Migori, you know, Your Excellency, hatujazoea sana mambo ya serikali kabla wewe hujakuwa president. Former President Uhuru alitembelea sisi wakati ingine 2018, mnakumbuka? Alikuwa ameletea sisi net ya umbu hii ya dawa ya umbu. Tukakorofishana hapo, viatu ikatupwa, tukakosana, hakurudi tena. Mpaka sasa President Ruto akakuja. Ndio mara ya pili tukaona mtu anaitwa president. Si mnakumbuka? Na ile net yetu ya umbu ikapotea namna hiyo. So Your Excellency, tunashukuru, we are not taking it for granted because these people, wakati tena nimeona saa hii nchi iko pamoja under the broad base. Hata wimbo yetu rero ni rero, inawezekana, hiyo yote imeenda, imeingia kwa broad base, imeimbwa hapa. Wacha mchanganyiko, hiyo yote ilikuwa kampeni yetu. Sasa hiyo yote imeenda. Party leader yangu juzi ametangaza huko Kisumu, amesema bado tuko kwa safari ya Canaan, lakini tutapitia Singapore. Hiyo yote imeenda namna hiyo, Your Excellency. Hiyo yote imeenda namna hiyo.
Musikubali propaganda ya watu ambao wanaongea mambo ambayo hawajui. Watu wengi watakuambia program ya Nyota ni scam. Kwani hawa vijana wameketi hapa ni scam? Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Nyinyi mmejituma. Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program. Kwa sababu wakati wengine walikuwa wanaambia is a scam, nyinyi mliamua mkasema wacha nijitume hapa. Wewe ukachukua simu yako ukadial *254# Ukaenda pale kwa Nyota, ukafuata taratibu, ukafuata maagizo, ukaenda training. Leo uko hapa, utaondoka na pesa, utaondoka na pesa kwa mfuko, na Kenya itaweza kusonga mbele. So I want to tell the young people of our nation, do not believe the naysayers. They have nothing to offer us. They have no plan, they have no agenda, they have no vision, they cannot tell us anything. And I want to commit that every program we have undertaken, kwa hiyo program ya export of labor, hiyo nimewaambia, tuko na vijana 530,000 kufikia leo ambayo wamepata kazi nje ya Kenya in the last 3 years. Na tunaendelea kila wiki tunatuma vijana 300 every week wanaenda ng'ambo kufanya kazi, watuletee dollars tuweze kujenga Kenya. Vijana vile vile, mimi nataka niwaeleze, tulikubaliana kazi ni kazi, ni kweli ama si kweli? Mahali kazi itapatikana tutafanya, ni kweli ama si kweli? Na mkiniona hapa, kama mimi ningekuwa sio mtu wa kujituma, mimi singekuwa hapa. Tunaelewana? Mnanielewa? Kama singekuwa mtu wa kujituma, I would not be here. Ningekuwa ofisini, si ndio? Nikizunguka kwa meza hapo na Bwana Rais, Excellency. Lakini nimejituma hapa kwa sababu nyinyi vijana ni wa muhimu katika taifa letu la Kenya. And I must work for you. This administration must work for you because that is how we are going to move Kenya to the next level. That is how we are going to change this country. That is how we are going to move this nation from a third world nation to a first world nation in our lifetime. Na mimi nataka niwaeleze inawezekana. Tumekubaliana, my friends? Na tumefika hapa kwa sababu hatujakuja mambo ya siasa, tumekuja mambo ya biashara, kwa sababu tuko na wakati wa kila jambo. Mimi wakati tulienda kwenye uchaguzi, tulijua na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko. Na imekuwa ni matatizo sio ya hapa karibu, haya ni matatizo ya jadi. Tumekuwa na serikali, tumekuwa na ingine, tumekuwa na ingine, lakini safari hii tulisema kwa vyovyote, juu chini, kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima tuwe na mpango maalum makusudi ya kuhakikisha kwamba tunawapanga vijana na ajira na kuwapanga na biashara. Yale tunafanya leo ni mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa, but today we are moving from talk to action. We are moving from promise to reality. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama hapa Kisii leo mbele ya hawa vijana. Hapa tuko na vijana 8,820 ambao leo hapa watatoka na pesa zao. Kufikia leo kwa hii kazi ya Nyota, leo tunafikia vijana 103,000 ambao tutakuwa tumewapatia hii pesa ya Nyota na tunaendelea. Mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tulikuwa na matatizo makubwa ya uchumi, lakini kwa bidii ya Wakenya na uongozi ambao tumeweka, uchumi yetu imebadilika. Pale inflation ilikuwa 9.6, imeteremka 4.5. Pale exchange rate ilikuwa 165, imekuja 129. Pale mambo ya reserves yetu ilikuwa 7 billion, sasa imefika 12.2 billion. Jana Moody's, an international credit rating agency, wamesema Kenya has now moved to a stable economy. That is not William Ruto saying.
That is an international credit rating agency saying. So we are telling the people of Kenya, we are on a journey to making Kenya the great nation that we always wanted it to be. Together, working as a people, we are very proud that today we have a government that is broad enough to include every part of Kenya, and we want to move together so that we can transform our nation and change Kenya for the better. Hii program ambayo tuko nayo hapa leo, nataka niwaeleze, wengi walikuwa wanatuambia ya kwamba haya mambo ni ya uongo, hii ni porojo, hii ni sarakasi, lakini hawa wote tutawaaibisha kwa sababu tutahakikisha kwamba yale tumesema tunayatekeleza. Today here in Kisii Stadium, we are actualizing a commitment we made to the young people of the Republic of Kenya that the bottom-up economic transformation, bottom-up was not a slogan. Pesa mfukoni was not a lie. We have come here to make sure that we actualize. Wale vijana mko hapa ni kutoka kila ward, every ward in Nyamira, in Kisii and in Migori is represented here today. That is what we meant when we said bottom up. We wanted to look for young people from every corner, irrespective of their standing, irrespective of their political persuasion, irrespective of the communities they come from. We wanted to make sure that everybody, na hapa tuko na vijana wamesoma form 4, tuko na wengine wamewacha form 3, tuko na wengine wamewacha form 2, wengine standard 8, wengine hata shule hawajaenda, lakini kwa sababu ni vijana wa Kenya wako hapa leo, kwa sababu bottom up was a reality we must live in the Republic of Kenya. No young person in Kenya is going to be left behind. Unaitwa
I'm Brian Atuti.
Umbrella
Brian Atuti.
Brian Atuti.
Yeah.
Ehe. Mimi naona wewe ni mtu wa Man U.
Manchester United dam. Hata Sola anaweza kuambia.
Okay.
Yeah.
So Man U imefika wapi? Naona they are not doing well.
Juzi tumepiga Arsenal.
Usiseme sana, unajua mimi ni mtu wa Arsenali.
Ah, mtu mwenye tu nilikuwa najua wa Arsenal ni Papa, lakini sasa hakuna mtu anaweza tustoa.
We Brian, usiseme sana.
Hapana, Manchester ni damu.
Kabisa eh? Okay. So how did you apply, Brian? Kwanza nyumbani ni wapi?
Mimi ni mkazi wa Nyamira.
Nyamira.
Yeah.
So how did you apply?
Hii kitu nilipokuwa napita huku online Facebook na tap tap the screen, ndio nikapata mtu hivi alikuwa ni Mluya fulani alikuwa anaitwa Somebody wa Malwa. Ameposti ati kuna kitu yenye imekuja hapa, unafanya application una dial *254#. Mi nani nani?
Mara hiyo hiyo.
Nikasema hata sikuwa najua hizi vitu mnasema ni scam, mimi sijuangi. Mimi nilisema acha tu nijaribu tu nyota. Labda hii nyota inaweza ng'aa, ningepata tu ni ile ya Pastor Ezekiel.
Ehe. Uka apply.
Mimi nika-apply na niambia namba ya simu, the other alternative number you can use to find you. Unatoka constituency gani? By the way, kitu niliapply nimekaa sana, imekawia sana kufika. But what I know, hata kama imekawia itanisaidia.
Yes.
Yeah.
So ulienda kwa training?
Kwa training nilienda siku 4, wakanipea breakfast, lunch na masomo kiasi.
Ehe. So ukasoma vizuri. Nataka nikuulize hiyo training uliona kama itakusaidia kuelewa vile ya kuendesha biashara?
Nikasoma nayo wakanichaji Ilinisaidia because ilikuwa inaniambia the business ideas ilinipea, zingine sikuwa najua. Kama sasa hivi huku nyumbani nafanya tu kazi ya kupanda mbolea tu, yani ya kupanda tu mimea midogo midogo tu kama sukuma, managu.
Alafu mimi natoa tu ile mimea tu that seedling, alafu zingine naambia mam, hiyo tu tafutia tu wengine, alafu ukienda kwa soko mimi nikishatoa zile zingine ananipea zangu naweka kwa mfuko nikipata faida. Zingine pia namwachia nanunua sukari tunakula kwa nyumba.
Okay. So sasa uko na 22,000. Kwanza hebu nione imeingia?
Yeah. Pesa iko.
Ati pesa iko?
Pesa ndio ina hapa ndani. You have confirmed 22,000
Yes, nimeconfirm. From Nyota Support.
from Nyota Business Support team number 3200919.
Yes.
The 29 mwezi wa kwanza, hii ni mwaka wa 2026.
Yeah. Alafu saa ngapi?
Saa ni saa 5 na dakika 56. Na balance inasoma 2250. 50 nilikuwa nimeweka kwa activate pouch.
Ulisema iwe inangojea ngojea.
Alafu naweza pata ifike ipata ni 00 irudi.
Oh my goodness. Okay, so tumekubaliana sasa hii pesa umeshapangia, uko na mpango?
Hii pesa nimepanga, hata kulikuwa na ingine kiasi. Kwanza nilikuwa nimenunua matoke ingine hapo hivyo tano nichukue Kiumbu 200 and nilikuwa nimenunua 200 200, so transport nalipia 50 50, lakini nikifikisha huko Kiumbu nauza 500, so napata profit ni 200, natoa 50 napigia mwili asanti.
50 unapigia mwili asante.
Ndio huwezi kaa njaa boss.
So what is the plan now?
The plan sasa ndio niona hii plan ya matoke Wakikuyu from the mountain wanakipita huko Kiumbu. So mi nikiwa tu huko kando ya palapala tu hivi, wanaweza pita waangalie tu waseme hizi matoke nazo ni tamu, zinapendeza. So mi nangoja tu zinakaa zinakomaa zinakomaa hadi ile unaweza ifisha. Hata sasa ukinituma naweza enda nikuletee moja unipe hata tao.
Boss. Unanisukuma sana.
Si ndio uko nifahamu hii kitu ndio nitakuwa nikiendelea. Biashara ichanuke, isonge mbele.
Ichanuke na isonge mbele. So, wacha nikuulize, stock yako yote ambayo umewahi kupata, ama wacha niulize in a different way, umeshawahi kupata 22,000 ikiwa pamoja pesa yako?
Hiyo nayo ni mingi, leo ndio nimeipata M-Pesa. Pesa nimepata mingi ni 16,000. So that 16,000 vile kuna vile nilinunua
Ulipataje hii 16,000 ulipata?
Najua nilifanya form 4, of course nilikuwa na deep brain. So Mkola akaniambia kuna chama fulani hapa. Nilikuwa naenda mchengo, akaniambia you have to save 200 200 per month, per week. So per month ilikuwa 800, lakini sometimes ilikuwa inafika 1000. So ikaenda kwa period of 9 months. So that 9 months ndio ilikuwa ya saving amount, wakanipea 16,000.
Mpigie huyu jamaa makofi. Hiyo savings ni kitu ya maana sana. Umesikia mimi nikiongea mambo ya savings kwamba sisi wote wa Kenya we need to save. Nasikia?
Yeah.
Hata saa hizi kwa NSSF tumeongeza mpango ya kusave pesa. So hiyo 16,000 ndio pesa nyingi zaidi umewahi kupata.
Hiyo ndio pesa nilipata mingi sana.
Ndio ulipata.
Nilipata hiyo siku kwanza nilinunua nyama.
So kwa sasa uko na 22,000. Ukikaakaa kidogo usonge songe na mimi hapo mbele nitakuongezea another 22,000 na nikuongezea another 3,000 uweke kwa savings yako.
Naona ukiniongezea kama miaka ikienda tu hivi, juu ulisema after the period of 6 months unaongeza tena another 22,000. Walikuwa wakitufunza wakatuambia after ukiendelea kuinua biashara yako utaendelea kuongezwa pesa hata unaweza fikisha 150,000 ndio ombe loan. As from now 10 years coming, ukitoka huku president huko chuo, huku utaniachia hiyo nafasi.
Pigia huyu future president. Pigia makofi huyu jamaa. Asante sana boss. Nimefurahi sana kukuona.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Sawa, nami nimeshukuru kukuona siku ya kwanza na kukusalimia siku ya kwanza.
Asante sana.
God bless Kenya, God bless William Ruto, His Excellency.
Thank you. Thank you, my friend. Asante sana. God bless you. Unaitwa nani?
Naitwa Esther Oyer.
Esther. How are you, Esther?
Yes. I'm fine, yes.
Nakumbuka kulikuwa na mrembo mwingine alikuwa anaitwa Esther huko kwa Biblia. Mimi naona kama mnafanana.
Namjua. Huyo ni mimi.
Eh?
Huyo ni mimi.
Ati huyo ndio wewe?
Kabisa.
Kabisa eh?
Yeah.
Hebu nione kwa simu yako. Umepata pesa?
Ndiyo.
We, lakini hiyo picha umeweka kwa timeline yako iko noma.
Asante.
Ehe.
Yeah.
Wow. So uko tayari?
Niko tayari.
Biashara unaenda kuanzia wapi sasa?
Stars, naendeleza. Naendeleza.
Oh, you already have a business.
Yeah.
Wapi?
Nauzanga viatu huko Nakuru. Nikiwa shule nauzanga kwa comrades.
Unauzanga?
Viatu.
Oh, viatu.
Yeah.
Ehe.
So nauzanga comrades, so nitaongeza stock ndio iendelee. So nikienda shule sometimes nakuja nauza. Tuko na sister yangu huko, kama niko shule anaweza niuzia. Yeah.
So unanunua hizo viatu wapi?
Nachukuanga kuna hapo penye wanawekanga bale, so watu wanachukua bale. Zingine zinakuanga 10.
Unachukua bale.
Yeah.
Bale ni kama pesa ngapi?
Kuna za 20,000, hizo ni kamera.
Hizo ni
Kamera. Kamera.
kamera.
Yeah.
Sasa hiyo nimechanganyikiwa kidogo hapo. Ehe. So unaenda
Unachukua then tunafungua watu wanaokota okota, then zimebaki unaweka kwa stall, watu wanakuja na yeah.
Unaweka kwa stall. Unauza zile zingine zenye watu wamechagua, alafu unaweka kwa stall.
Yeah. Ndio.
Nikuulize, ukifungua bale moja ya 20,000 faida yake ni kama pesa ngapi?
Unaweza pata faida ya 10,000 kulingana na quality ya kiatu.
Kulingana na quality.
Yeah.
Lakini hii quality ni bahati saa zingine ama?
Si inakuanga poa. Yeah.
So you are sure of another 10,000.
Yeah.
So hii 22,000 itakusongesha?
Kabisa, nashukuru pia. Yeah.
Asante sana Esther.
Asante.
How did you apply? Let me ask you.
Niliona kama wanatangaza kwa TV, wakasema tunafanya *254#, then una apply, walileta pahali pa business na job na school, ya, watu wanaenda shule. So nikachukua business support. Nikaambiwa I wait for few minutes tutatumiwa message. Nikangoja, watu wakasema hizo vitu sio za ukweli. Nikasema kazi sio za ukweli, nyinyi mwache, but mimi nitaongoja. So nilingoja.
Kuna wengine walikuambia hizi vitu ni ya uongo.
Waliniambia ni za uongo. But mi siku give up, nilikaa tu nikingoja. Then siku moja nikapata message tukitumiwa tutaenda training. Then nilifurahi sana hiyo siku. Wenye tukaenda tukarudi wakasema tunadanganywa tu tuende huko tupoteze muda. But siku give up, nilienda tu tena. Then juzi tukasikia ati tutakuja hapa Kisii. Nilifurahi sana. Yeah.
Asante sana.
Asante pia.
Nikuulize,
Yes.
kuna mtu alikusaidia? Kuna mtu alikufanya connection? Kuna ama ni wewe tu ulijituma?
Ni mimi tu nilijituma.
Ulijituma?
Yeah.
Unajua chief wa kwenu?
Namjua jina but sidhani kama ananijua. Yeah.
Na MCA?
MCA namjua. Yeah.
Na mjumbe?
Pia namjua.
Lakini sio ati walikupatia connection.
Hapana.
Wewe ulijipanga.
Yeah.
Mimi nataka nikuulize Esther. What do you tell other young people?
I tell them that they should trust in themselves and not believe in other people. Because these people do deceive people. They don't say the truth. Yeah.
So wajiamini na wajitume kama Esther.
Yeah. Wajitume pia. Yeah.
Tumpigie huyu mrembo wetu makofi jameni. Thank you very much, Esther. You are a great lady and you are going very far. Niko na mrembo mwingine hapa. How are you, my dear?
I'm so fine.
Unaitwa nani?
Naitwa Eunice Swanya.
Eunice. How are you, Eunice?
Yes. I'm good.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni Nyamira. I come from Nyamira, uko Borabu.
You come Borabu.
Yes.
Okay. Sasa nikuulize,
Yes.
kuna mtu alikuuliza pesa yoyote umbribe ndio ukue kwa hii program?
Hakuna mtu. Yeah.
Ni kujituma, umejituma.
Ni kujituma, nimejituma.
Na nilikuwa like ninajaribu kufinya the first time you said kuna Hustler Fund. Nikajaribu nikapata 600 yangu, nikafurahia, nikaitumia somewhere. And then kidogo limit ikaongeza ni huyo 3000, kidogo ikaongeza 6,000, and now imepanda, inaendelea kupanda iko.
So uko na account kwanza ya Hustler Fund?
Yes.
Ulianza na 600?
Ilianza na 600.
Alafu limit ikaongezeka.
Imeenda ikiongezeka.
So unalipa ukikopa.
Yes.
Unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya nguo.
Oh, nguo.
Yes.
Okay. So unauza nguo?
Nimekuwa nikiuza nguo, but nikafika mahali hata nikaacha. The stall iko hivyo. Yeah.
So saa hizi what do you plan to do?
Okay. Kabla ya saa hii tukiwa tumeambiwa itakuja, nilikuwa nimepanga nifungue mzigo wa t-shirts na some dresses kwa wanafunzi walikuwa wa join shule, lakini sasa nikaona imepitwa na wakati. For now naenda nifungue a bale ya newborn clothes.
Yeah, Bale.
Yeah.
Unaenda kununua bale.
Mzigo wa newborn, yeah.
Newborn babies. Okay. Unajua mahali ya kununua?
Huwa natoa Keroka mostly.
Au unaenda Keroka?
Yeah.
Alafu unauzia wapi?
Nauzia Nyansiongo. Yes.
Uko na duka?
Nyansiongo market.
Uko na duka ama kwa market?
Kwa market.
Kwa market.
Yes.
Okay. So umejipanga?
Nimejipanga.
Bas, asante sana, eh? Nakutakia heri. Sasa gavana yuko hapa. Amesema kama unahitaji leseni, sasa ata waive leseni ndio uweze kufanya biashara, si ndio? I think that's a good thing.
Yes. It's a good thing because
Umesikia vile vile tutakushughulika na wewe kukusaidia na business support, kukueleza mentorship ndio biashara yako isirudi nyuma, si ndio?
yes. Ndio.
Will you be available? Utakuwa hapo ndio tuweze kukusaidia.
I'll be very much available. Yeah.
Anything you want me to do better in a different way?
Yeah. Yes. According to me, I've been following you even on Instagram. I've been having a plan of starting up a laundry. Despite of selling clothes, I have a laundry because from our locality, hakuna hiyo biashara ifanywe hapo sana. So it became to me like a business opportunity. So I've been following you up, not reaching you, but I'm happy that I've met you and I see my dreams come true.
Yes, young man. How are you? Habari yako boss?
Nzuri.
Hiyo ya style yako ni noma.
Hii ni ya Gen Z.
Eh?
Hii ni ya Gen Z.
Hiyo ni ya Gen Z. Inaitwa nini hii sasa?
Hii ni two lines rasta.
Two line thruster.
Yes.
Aha. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Mugeni Edwin Osoro.
Osoro.
Nilikuwa manager wa car wash hapa hivi town, nikavutwa, nikarudi home, nikaanza kufanya poultry farming ya rearing of chickens, vifaranga.
So wewe ni mfugaji wa kuku.
Vifaranga nanunua vifaranga za kienyeji hapa daraja kwa mkulima top, kijana wa Nyamira, naenda nafuga nyumbani.
Unanunua vifaranga alafu unapeleka nyumbani.
Vifaranga. Na nazinunulia chakula.
Unanunua in how many, in kama namba ngapi?
Nanunuanga moja ni 100.
Moja ni 100. Aha.
3 days. They are 3 days.
Ya 3 days. So moja ni 100.
Ni 100.
So uko na 20,000. Saa hizi uko na vifaranga ngapi
Sasa niko na vifaranga 100 nyumbani.
nyumbani? Alafu
Nilipata capital ingine kutoka kwa chama ndio ilinisaidia.
kwa chama itakuboost.
Na sasa hii itani boost.
So ukinunua vifaranga 100 inakucost how much?
Vifaranga 100 ni 10K.
10K. Alafu una
Nazipeleka nyumbani, niko na room nilipewa na babu yangu ndio nazilindia hapo. Nazipea madawa na chakula. Na nikizichukua first day nazipea starter. Ndio zina grow haraka. Alafu poultry farming inajipa.
Inajipa.
Inaleta income haraka kama si mayouths. Si kazi unaso sana.
So lakini itakuchukua kama muda ngapi ndio uuze?
Sasa nazileanga 3 months, alafu watu wanakuja wananunua.
Okay. So unatengeneza ka profit.
Alafu napata ka profits.
So sasa
Hata hiyo profit ndio napatanga natengenezea nywele.
Bwana Osoro. So hebu nione pesa imeshaingia kwa
Nilikuwa wa kwanza kuingia, lakini nilikuwa nimetensa itaingia.
ati?
Nilikuwa nimetensa itaingia.
Ulikuwa umetense?
Eh.
So iko tayari.
Eh.
Sasa unajua kuna watu wanakuangalia kwa TV.
Wengi hata leo nimefurahi kukukuta hapa mbele, nimetamani siku mingi nikusalimie.
Sasa utasikia utaitwa Bazenga.
Bazenga.
Bazoo wa kudumu. So utafanya namna gani?
Hii inaongeza stock. Eh.
Mambo ya kudumu.
Au mambo ya kudumu ni baadaye.
Okay, Bwana Osoro. Thank you very much.
Asante Mr.
Asante sana.
President.
Nimefurahi, nimefurahi.
Sawa.
Ati?
Hii ni timu kubwa.
Oh. Wewe ni mtu wa Arsenal. Hello my dear.
Thank you, thank you.
How are you?
I'm good.
Very good. Unaitwa nani?
I'm Judith.
Judith.
Yeah.
Okay, Judith.
Thank you.
Umepata pesa?
Nimepata.
Hebu nione. Ehe. 22,000. Alafu 3,000 imeenda kwa very good.
Saving. Yeah.
Ehe. Hebu nieleze. How did you apply?
Niliapply, niliweka *254#. Alafu nikafinya okay. Wakaanza kuniuliza maswali hapo. Nikarudisha. Alafu nikamaliza mwezi moja. Nikaambiwa nimekuwa selected. Alafu baada ya miezi tuseme kama miezi 4 hivi, tena nikatumiwa message ingine, nikaambiwa niende training ya 4 days. Nikaenda hiyo training, huko tulikuwa tunakula vizuri. Tulikuwa tunatunzwa. Tukamaliza hiyo training, sasa tukangojea, tumengojea, sasa tulikuwa tu give up, lakini leo tumeona sasa na macho. Simsema oye! Simsema oye!
Judy, tunapanga kufanya biashara gani?
Sasa ndaenda kufungua grocery.
Unaenda kufungua grocery.
Grocery. Nyanya.
Umewahi kufanya hiyo biashara before? Bado.
Nilikuwa nafanya lakini nikaacha kidogo kwa sababu ya pesa.
Oh, ulikuwa unafanya mbeleni.
Kwa sababu ya pesa.
Pesa ikaenda chini ukawachana naye.
Lakini sahi
Lakini uko na ujuzi ya kuweza kufanya hiyo biashara?
sana.
Uko na mahali umetafuta mahali ya kwenda kufanya hiyo biashara?
Huko Egesa.
Egesa. Ehe. Very good. So uko tayari?
Sana kabisa.
Hii pesa 22,000. Kuna mtu anasema ni pesa kidogo.
Hapana, hii ni pesa mingi kwa sababu ukipewa hata 1,000 kama uko na akili itapanda iende hata 100,000, hata ya 1,000,000 ukiwa na akili.
So shida
Lakini hata usipokuwa na akili ukipewa hata 500,000 huwezi fanyia kitu. Huwezi fanyiwa.
Haya, so shida ni akili.
Akili.
Haya, so asante sana Judy.
Aki, asante.
Thank you very much. I wish you well, eh?
Thank you.
Nakutakia heri.
Welcome.
Asante sana.